Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Karibu kunako Soka Base Roundup, naitwa Somba, niko na Mari Mkondo. Tunachoenda kuzungumza ni mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs katika mtanange wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na tayari Simba wako nchini South Africa kwa ajili ya mtanange huu ambao utapigwa hivi karibuni. Mari Mkondo, kunjani.
Naam. Sasa lugha mimi kwangu kidogo ngumu. Unajibuje?
Kumbe hujui Kisauzi. Mimi nitakufundisha.
Hapana, hapana.
Unajua Simba sasa hivi wako South, kwa mpaka warudi zile mfwetu malume na nkulunta kibantu lazima wakijue.
Ya Simba kwa South Africa. Sasa hicho kinakuwa Kizulu ama Kiswana.
Yani Kizulu hapana. Kiswana mkitaka kusalimiana unasema Dumelan.
Dumelang.
Alafu mimi hapa, yani mimi nikwambia Dumelan, wewe unajibu Ashe.
Ashe.
Dumelan Retan.
Ashe. Hapo ndo umeniacha sasa.
Umeona sasa yani kuna Kiswana, kuna Kihosa, kuna Kizulu. Umeona, unajua South Africa kuna makabila tofauti tofauti
Na ukienda Afrika Kusini unakuta makabila yote yapo pale kwa sababu wameingiliana wale.
na wanapenda sana lugha yao, wanapenda sana utamaduni wao.
Alafu kuna kile kingine kinasema, wanasema kuna Kiafrikana. Kuna lugha ya Kiafrikana mule.
Yaani wanapenda sana. Sasa sio kama Kiingereza hawakipendi, kinazungumza na ndio lugha kubwa inazungumza, lakini pia wanapenda sana kuzungumza lugha yao. Unajua ni kitu kizuri sana kupenda utamaduni wako. Kwa mimi naamini wachezaji wa Simba kuna vile vitatu watakuwa wanaving'amua bwana katika kuwasiliana. Alafu pia mpira ni una lugha yake, pass, foul, penalty, corner, cross. Yaani hivyo vinajulikana. Umeona? Sasa wakati Simba wanaingia South Africa walikaribishwa na Kaizer Chiefs, tena waliposti picha zao, karibuni Kaizer Chiefs, amini, karibuni Afrika Kusini. Ni kitu kizuri, na unajua mgeni anapokuja lazima pia umkaribishe, japokuwa yale mambo ya Tanzania akija mgeni basi wapinzani wanawakaribisha wapinzani, sio kama Tanzania. Tumeona hivi karibuni pia Zamalek walikuwa wanawashangilia wapinzani wa Al Ahly ambao wanaenda kucheza nao katika kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuje kwenye huu mchezo kwanza, ukiangalia performance ya Simba iliyopita, mechi iliyopita, lakini pia hata Kaizer Chiefs hawako katika ile top 4 pale juu, wako nafasi ya 10 nadhani katika msimamo ya 9 ya katika ligi kuu nchini South Africa PSL.
Katika nafasi ya 9. Afrika, PSL. Yeah.
Sasa kwanza tuizungumzie Simba hii ambayo imetoka kushinda takriban michezo yote ambayo amecheza hivi karibuni kunako kombe la FA, lakini pia hata ligi kuu soka Tanzania bara.
Simba bado ni wa moto na lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mashindano ya ndani na nje. Nikizungumzia nje ndio hiyo CAF Champions League ama ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashindano ya ndani haya ambayo wameyazungumza, wamekwenda kushinda michezo karibu yote, ndio inaanza kuwapa ile momentum ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri hata katika michezo hii ya Champions League. Sasa kocha amekuwa ni mtu ambaye kuangalia kikosi chake kwa macho mapana zaidi, na mpaka ikafikia hatua baadhi ya mashabiki wakawa wanasema kwa nini kocha wetu ama kocha wao abadilishi wachezaji kufanya rotation kama alivyokuwa makocha wengine waliopita, Uchebe na yule kocha ambaye kwa jina la utani alikuwa akimuita Kishingo, Sven, yeah.
Sven van der Broek. Kuna kitu nitakwambia hapo, kwa maana kwamba watu walikuwa wanazungumzia hii swala la rotation.
Lakini yeah.
Samahani, nimekatisha. Matola aliulizwa hili swala akasema hauwezi ukatoa eti timu yote isicheze leo, timu nyingine ikaja ikacheza. Timu ya ushindi haibadilishwi. Lakini ukisemea rotation, mbona unaona wakina Chikwende wanacheza mechi hiyo, kina Miquissone hawachezi, wakina Bwadi wanacheza mechi hiyo, kina wengine hawachezi, kina Ibrahim Ajibu anaingia, wengine hawaingii. Kwa hiyo Matola alizungumzia hili swala la rotation kwamba mbona rotation inafanyika, ila labda pengine watu wanachotaka kukiona kwamba kikosi ambacho chote kipo benchi basi ama akicheza
Wafanya, yani kama kuanzia Kakolanya mpaka namba 11 wabadilike, inakuwa ni ngumu sana.
ya
Kwa hiyo rotation anaifanya kwa hesabu ambayo inaweza kumsaidia katika michezo ambayo amekuwa akijiwekea malengo ya kushinda. Unapokuwa kucheza na timu kama Kaizer Chiefs huwezi kucheza na mfumo ambao umeutumia katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo lazima ujipange vizuri, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika uwanja wa ugenini. Lengo la kufanya vizuri katika uwanja wa ugenini haimaanishi wapate matokeo labda ya kutoka 2-1 ama 2-0 ama 3-0 wao kama Simba. Lengo kuu la kwanza la Simba ni kuhakikisha kwamba kule hawafungwi. Ndio lengo kuu. Hatufungwi, haturuhusu goli katika nyavu zetu. Basi tukiruhusu na sisi tena tukafunge katika lango lao. Ndio lengo kubwa ambapo inaweza kukusaidia kucheza katika uwanja wa ugenini katika michezo kama hii ya hatua ya mtoano.
Lakini udhaifu wa kikosi cha Kaizer Chiefs ambao sasa hivi katika nafasi ambazo sio nzuri kwenye msimamo wa ligi ya kwao. Usiwape mtazamo mashabiki wa klabu ya Simba ama klabu za Tanzania kwamba Simba amepata timu dhaifu. Haimaanishi hivyo, kwa sababu katika michezo hii ya kutoana ama knockout ina picha fulani. Siku utakavyoamka na ule ushindani utakaenda kuonyesha kwa mpinzani wako, ndivyo matokeo yatakavyokuwa. Wakati mwingine unaweza kujiuliza kwamba mbona kwenye ligi wako hivi, kwenye mashindano ya kimataifa wako hivi. Hiyo yote inakupa picha kwamba haya ni mashindano mawili tofauti. Kwa hiyo zile hesabu zenu mnavyozipiga ndio mweza mkusogea mbele zaidi. Kwa sababu Kaizer Chiefs katika kundi lake alikuwa na timu kama Horoya. Horoya ya Guinea.
Kutoka Guinea.
Yeah. Guinea ni timu nzuri zaidi kuliko Kaizer Chiefs kwa sasa hivi ukizitazama.
Horoya.
Ya Horoya ni timu nzuri kuliko Kaizer Chiefs kwa sasa hivi ukizitazama. Lakini hesabu za Kaizer Chiefs walivyokuwa wakizipiga mpaka wakaenda wakatai wenyewe kwa wenyewe, yani wakalingana kila kitu katika grupu lile. Kilichomsaidia Kaizer Chiefs ni ile sare ya magoli 2-2, ndio hicho kikamsaidia kupita. Sasa katika hesabu hizo nilizokupa, Simba kwa nini anasema mimi nisifungwe katika lango langu? Anachokitaka kule ugenini angalau atikise nyavu za mpinzani wake, kwa sababu faida goli la ugenini inaweza ikamsaidia. Ndio uzuri wa haya mashindano. Kwa hiyo ni mchezo ambao mimi nauona utakuwa na tekniki nyingi, lakini kila mmoja na lengo lake la kuweza kumkomoa mwenzie kabla ya kurejeana katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Ukiachana na hizi performance ambazo umezungumzia, lakini pia na hata msimamo ambao wapo Kaizer Chiefs. Hivi karibuni kulikuwa na dabi ambayo ilibidi ichezeke baina ya Simba na Yanga, na yalitokea, tumeyaona yaliyotokea, na matamko, maelezo na maelekezo pia tumeyaona pia. Pengine kuna unafuu Simba ameupata,
Sana tena sana, kwa sababu unapocheza michezo kama dabi ya Kariakoo kulikuwa kuna mawili, aidha iwe faida kwao Simba, iwatengenezee hali fulani ya kujiamini endapo angemfunga Yanga, ingetengeneza hali ya kujiamini, lakini kujiamini kwao huenda kungepitiliza, wakaenda Afrika Kusini wakajiamini kupitiliza, mchezo ungekuwa tofauti na vile tulikuwa tunatarajia. Lakini hasara nyingine ambayo Simba anaweza kaipata mbali na faida, kwamba kulikuwa kuna ile bato ya wachezaji wao kwa wao, kuna kugongana mule, wakati mwingine kuna ile hali ya kupishana kauli, mtu unaweza ukambwatukia mwamuzi, unaweza ukambwatukia mpaka kocha wako, ikaonekana ni mtovu wa nidhamu, hata kwenye safari usiwekwe. Kwa hiyo hivi vitu viwili vitazamwe kwamba kulikuwa kuna faida hii, lakini kulikuwa kuna hasara nyingine. Tumeshuhudia dabi nyingi. Huyo Morrison ambaye anazungumziwa sasa hivi, kuna dabi moja ilipita hapa, alitoka uwanjani bila kuaga, katolewa tu uwanjani moja kwa moja kaenda zake. Na ile ni mihemko tu, yani ni damu kuchemka, imefikia hatua mtu anafanya hivyo. Japokuwa katika asili ya tabia yake vitu kama hivyo kuvichunguza vipo, lakini katika michezo hii ya dabi inaweza ikatokea lolote ambalo linaweza likakupandisha ama likakushusha. Sasa bahati mbaya dabi ilikuwa inaongozana na mchezo huu ambao ni muhimu sana katika Champions League. Kwa hiyo Simba angepata faida ambayo nimeieleza, ama wakati mwingine angeweza kupata hasara ambayo nimekueleza, lakini hasara kubwa zaidi Simba ambayo huenda wangeipata, tuchukulie mfano baadhi ya wachezaji wao muhimu wangegongwa labda katika magoti ama kwenye enka, moja kwa moja usingeweza kucheza.
kwani wanacheza na wapinzani wanaocheza mpira wa kugonga gonga
Mchezo wa mpira ni mchezo wa kugongana. Kwa hiyo inaweza ikatokea tu bahati mbaya umegongwa, mwenzako anakwenda nje, kwa sababu tumeshashuhudia katika mashindano makubwa huko barani Ulaya kama haya Champions League, katika michezo husika ambayo ni migumu zaidi, unaweza kusema AC Milan bwana anamkosa Ibrahimovic, labda Manchester United wanamkosa Harry Maguire, kwa sababu ukiangalia nyuma tu ya hiyo mchezo wa Champions League ama Europa League, kulikuwa kuna mchezo wa ligi, ikatokea tu bahati mbaya mtu akitaka kukukoa, mtu kamwekea mguu, yanatokea hayo. Kwa hiyo hasara kubwa naitazama kwa Simba ambayo huenda ingetokea hii labda kugongana gongana wachezaji, mmoja asiwepo mwingine akawepo, japokuwa hata sasa hivi Simba hapo South Africa wanafanya maandalizi, inaweza likatokea lolote katika maandalizi yao pia. Kwa hiyo lakini hasara kubwa zaidi ni unapokutana na mpinzani wako, unakutana na mpinzani wako katika mchezo kama ule wa Simba na Yanga, ule ni mchezo wa kukamiana, kila mmoja anataka kutimiza ndoto zake, lolote linaweza likatokea.
kama yale ya Balama Mapinduzi.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.